Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanalalamikia idadi kubwa ya visa vya ubakaji na ulawiti vinavyotekelezwa na wanafamilia katika kaunti ya Lamu. Hii ni baada ya kubainika kuwa zaidi ya asilimia 70 ya kesi za dhulma za kingono zinawasilishwa katika mahakama ya Lamu zinahusisha wanafamilia ambao wanawadhulumu watoto walio na umri mdogo. Na kama anavyotuarifu sasa Abdul, visa vingi vimeripotiwa maeneo ya Mokowe, Hindi na Mkomani katika kisiwa cha Amu.
Mahakama ya Lamu imeweza kumpa hukumu mwanamume mmoja umri wa miaka 35 kifungo cha miaka 25 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka mwanawe wa kambo katika eneo tukio lililotokea eneo la Magogoni, wadi ya Hindi. Ni kisa ambacho kimeweza kupelekea mashirika mbalimbali kiongozwa na shirika la Muhuri kuingilia kati baada ya tukio hili kuona kwamba haki inaweza kupatikana kwa familia, ikizingatiwa visa vya ubakaji vimeshamiri pakubwa kaunti ya Lamu.
Hizi cases zimekuwa nyingi sana katika kaunti ya Lamu. Hapa kisiwani Mkomani peke yake, kwa mwezi huu mmoja wa February tumeweza kudocument kesi 8 ambazo zinafanyika na wale perpetrator ukiangalia ni watu wa karibu sana. Either ni baba wa kambo, either ni cousin, either ni mtoto wa mjomba na kadhalika. So inafanyika katika environment ya family members. So wito wetu kwa wana familia ni kwamba tunatakiwa kuwa macho wazi sasa hivi, haswa haswa kwa watoto ambao ni chini ya miaka 18.
Na hizi ni dhulma ambazo zinaendelea sana kwa upawi wa juu hapa Lamu. Masuala ya ubakaji, masuala ya uliwati, dhulma kwenye ndoa na mambo mengi ambayo ni dhulma za kijinsia. Kwa hivyo sisi kama kina mama tumefurahi sana kwa hukumu hii. Nafikiri ni adhabu ambayo itapunguza haya mambo kufanyika na pia kuogopesha wale watu ambao huwa wakifanya kazi kama hizi.
Hiki ni kitendo kibaya kwa sababu dini yaruhusu ndoa. Ikiwa mtu ana uwezo wa kuoa ni aoe, sio afanye machafu kama hayo ya ubakaji. Ni jambo ambalo katika dini ni haramu na ni makosa makubwa sana.
Hivyo watu wasinyamaze because hizi kesi zimekuwa zikinyamaziwa kwa muda mrefu na tumekuwa tukiumiza na imekuwa sasa ni mazoea, kwa sababu watoto wanakuwa defiled na wanaharibiwa mashinani, alafu hizi kesi zinaenda unreported kwa sababu perpetrator ni one of the family members.
Kulingana na takwimu kutoka shirika la Muhuri, kuanzia mwaka jana Novemba hadi Machi mwaka huu kumeshuhudiwa visa takriban 16 vya ubakaji watoto umri wa miaka 14 hadi umri wa miezi 9. Mtoto wa miezi 9 aliweza kubakwa na babake katika eneo la Mokowe na kufariki dunia. Kama tulivyoweza kuwasikia watu kadhaa wameweza kuelezea suala hili la ubakaji, wakishinikiza wanaume kusaka wanawake watu wazima na kujiepusha na visa vya ubakaji. Rahma Rashid, Runinga Citizen,